Sawa. Nataka najibu kitu kimoja. NANDY ni msanii mzuri. Sio leo wala jana. Ni msanii sio leo wala jana.
Vizuri.
Anafanya vizuri sio leo wala jana. Ushaelewa? Kikubwa heshimu watu. Sasa hivi nakuja kufundisha watoto wengi adabu. Bora mnichukia kinawaambia ukweli, heshimuni watu.
Heshimu watu.
Hawa wadogo zetu kikutana nao wajifanya kama hawakujui. Anajiona star. Una star gani mamangu? Wewe ukisalimia kaka zako unapungukiwa nini?
NANDY.
Sio NANDY, wadogo zetu wa sasa hivi wote.
Hapo unajumlisha sasa wote ndio.
Unapungukiwa nini? Sisi ni kaka zenu tu. Yaani hata wewe unafanya vizuri, tutakusubiri, utaungana na sisi tu. Utashuka, utaungana na sisi. Je, utaweza kuishi kama sisi? Tuheshimu. Silaha ya msanii ni heshima. Kwa hiyo mdogo wangu NANDY, sikuweki kwenye kundi la watu ambao hawana heshima. Na kuweka kwenye kundi la kwamba jifunze tu kuhusu watu na heshima.
H sio mtu ambaye aga anazunguka bana. Kuna ujumbe hapa H hataki kuzungumza. Kuna kipi ambacho NANDY anacho?
Aheshimu watu. Basi.
Hilo tu.
Si heshima ndo kila kitu. Heshima ndo hujenga kila kitu. Heshima inajenga kila kitu ndugu yangu.
Shukran naye labda kuzungumza akashindwa labda kukusalimia vitu kama hizo.
Mimi siwezi kukutana naye nizungumze naye.
Kwa nini?
Yaani nikutane naye wapi, nizungumze naye wapi?
Kushindana naye labda kwa sehemu zenu hizo.
Hapana.
H kuna maeneo yako bwana.
Hapana. Ni mdogo wangu, tukikutana nitamzoom, nitamwangalia, mimi naangalia mwenendo wake, watu wanachukuliaje najua. Mimi nimepitia kwenye hayo maisha nayajua, nimepitia hayo maisha nayajua. Mimi nimemwambia tu heshimu watu.
Bodyguard ya kutosha.
Neno kubwa sana. Mimi nikwambie, naongea neno ni kubwa sana. Heshimu watu.
No.
Ni shemeji yetu kwa Billnass. Billnass ni mtu wa watu.
Ana
Naongea sasa, mimi nakwambia ili ujue. NANDY akijifunza kuishi kama Billnass ataongeza watu sana.
penda sana.
Yes. Billnass hata kama mna utofauti, hana hizo mkiwa, yani ana love yani ile yenyewe yani. Yani hivyo msanii ndio unatakiwa. Yani usijione eti mimi kwa sababu ni msanii wa kike nikiona watu mimi sasa sijui niwakaushie. Yaani unamwona msanii mkubwa akaja, yani kwa mfano ni kaka yako, unamzumu yani. Unamzumu wewe kama nani yani? Wewe Liana, unamzumu wewe nani?
Zia.
Liana? Eh?
Mi NANDY.
Hapana, asige hivyo vitu. Asige hivyo vitu. Nakupa sifa kuu ya Zuchu. Nidhamu.
Zuchu.
Yes, Zuchu ana nidhamu. Zuchu akiona wasanii wa zamani anawasalimia, anawafuata. Elewa anachokwambia, hata kama yuko na Diamondplatnumz hapa, akimwona unasema kaka, heshima yako hivyo. Ndio silaha.
Love.
Tosha. Kwani mtu anataka nini kwako? Kuna nini kingine? Eti wewe tutoke kule ufike uhangaike tuzunguke, uzunguke, eti anasubiri atakuja mwenyewe anisalimie, mimi ni fulani. No.
Maisha yako hivyo.
Ndio maana nimekupa utofauti kati ya NANDY na Billnass. Nimekwambia Billnass ni mtu mmoja poa sana. Sababu ya nini?
Heshima.
Sasa mke wake akimfundisha hicho kitu kwamba bwana, wewe unaweka tu heshima kwa watu. Wewe unamjua mtu, wewe umjui, ukimpa heshima inatosha. Yes, kwa sababu ndio silaha yetu sisi wasanii. Kuna leo na kesho, maisha hayana formula.
Nadhani H kwenye ile ambalo pia umelizungumza.
Narudia, maisha hayana formula. Ndio maana mimi ni shabiki wa NANDY.
Napenda muziki wake.
Napenda mziki wake. Ngoma hili katoa mara kwanza, ametoa remix na ALIKIBA. Ni ngoma kali, Kiba katenda haki, kafanya ngoma imekuwa kali. Mimi sikakako. Yeye na mimi nani anatakiwa sasa ajisikie? Sasa kuna wale mameneja wake wale na NANDY. Wasimjaze NANDY uongo, wasimjaze NANDY vitu vya uongo uongo.
Na Moko.
Rudisha hapa maiki. Wasimjaze vitu vya uongo uongo, wanatakiwa kumwambia ukweli. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama unapokuwa na management ambayo inakudanganya. Labda kwambia hawa achana nao, hao wasikudanganye. Huyo meneja anataka hela tu. Baada ya hapo ataendelea na maisha yake. Si mligombana mara mwisho, sikarudi tena. Sasa wakati mmegombana, wewe si uliongea kwako na meneja aliongea kwake.
Au tuyaweke hapa wazi? Lakini sasa kitu kinachotakiwa kwa mdogo wangu, wewe NANDY unaimba vizuri, weka tu heshima tosha. Kuna leo na kesho ya maisha, silaha ni heshima. Kiba unamuona yupo? Wewe unamuona Kiba yupo? Heshima ndio inamweka ALIKIBA hapo alipo.
Hapo alipo.
Hapo alipo ni heshima. Unamuona Diamond alipo?
Tunamuona.
Heshima. Diamond anamheshimu kila mtu.
Respect.
Heshima. Ndio maana unaona Omari anazungukaga tu. Kwa Nyadundo ngoma ya kwanza, Nyadundo ngoma ya pili, anarudi kwa ALIKIBA ngoma ya kwanza, ngoma ya pili. Bigi kamkaushia.
Lengo yao vipi kwani?
Bigi akakausha tu kwanza.
Asikilizie mziki.
Itafika tu ataachia. Lakini abadilike tu. Mimi unajua ukisema ukweli watu wengi wanakuchukia, ila mimi nawafundisha wadogo zangu. Ishini kwa heshima na kaka zenu, ishini kwa heshima na maisha ya watu. Ishini kwa heshima na mashabiki. Msanii si lolote kwa shabiki. Msanii bosi wake ni shabiki.
Akasikilize kile anachokitaka.
Shabiki ndio bosi wa msanii. Usiwe wewe ndio bosi wa shabiki. Bosi wako wewe msanii ni shabiki. Kwa hiyo nimekuambia hivyo kwa sababu gani? NANDY msanii mzuri. Kiweka nidhamu nzuri hapa.
Noma pia.
Yaani hapa huyo nani huyo Omari akiweka nidhamu heshima hapa.
Mario
Mimi hata mkikaa vikao vyenu mseme H Baba sijui kaongee mihai nisaidie lolote. Sasa mimi nawaambia ukweli, hata mkinichukia nisaidie lolote. Ushaelewa?
ushafanya mziki wako huko.
Mimi nawaambiaga tu ukweli ili wajifunze. Hakuna mtu akwambia ukweli, hayupo. Chawa akwambia ukweli, chawa anakung'ong'a. Chawa anakusifia uongo. Kuna kipindi ilikuwa issue ya NANDY ile anaita sijui wasanii wake sijui kwenye lijumba gani lile sijui lile jumba lake lile sijui anaongea na msanii moja moja, akamwita Baba Levo pale.
NANDY Festival ilikuwa.
Asa Baba Levo si mtu wa masiala. Chibaba sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani wewe kwenye show yako mnamuongelea Chibaba hivi na hivi afu wewe mwenyewe una support ujinga. Wewe uko sawa? Show yako wewe unaruhusu mtu anaongea ujinga kuhusu mtu mwingine. Mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mwanamuziki. Sasa ule ujinga unaotumika pale, mmezungumza, unaona ni sawa. Baada hata yani wewe tu kutoa kauli, bana Bilevo baba bana hapana bana huyu H bana ni kaka yetu, ni mwanamuziki mzuri na nini, tumpe heshima yake. Tosha. Hakuweka hiyo heshima hata kidogo, akaungana na Bilevo baba kwenye, yani alimsupport kile alichoongea Bilevo. Ile ni kosa. Yani unajua ipo hivi. Mfano wewe unamwongea mtu afu mimi nikusupport. Ni sawa?
Hapa yani itakuwa kama na ribu zaidi.
Sasa yeye kwa heshima ambayo yeye alikuwa ananipa mimi kama mdogo wangu, yeye kama binti, aitakiwa pale amwambie yule ambaye anaongea kile kitu, bana usinigombanishe mimi na kakaangu.
Itakuwa
Ningemuona ana akili sana. Una support ujinga? Alafu unasema tuona nidhamu. Nidhamu inaanzia kwenye maisha binafsi. Hebu kanta wewe fuatilia wasanii wote. Ondoa mimi hapa ninapoongeaga hivi. Uulize kuhusu H Baba. Mimi nimesaidia wasanii wengi sana.
yeah, for sure.
Ushaelewa?
Diamond mimi kuzungumza hicho kitu.
Mimi na Diamond tumehangaika sana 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 sana. Sana. Ndio maana watu wengi, oh Diamond umempokeaje H Baba si kwa nini na nini? Diamond akamwambia hapana.
Na post.
Yaani mimi na Diamond tunahangaika kuhusu gari. Kuna swala moja tu kwa anauliza. Tuko Leaders Club pale. Wanyamwezi wanakuja na magari ya kifahari pale wanajiachia. Diamond anambia hivi, na mimi nitakuja kumiliki gari kama ile. Nikamwambia unakuja kumiliki hizo gari zote. Hawachana nao, ni muda wao, muda wako utafika.
Swala la muda.
Mimi nilikuwa naamini tutaendesha magari na maisha mengine tu ataendelea. Sasa ningemkatisha tamaa.
Ilikuwa ndo bye bye tena.
Ndio maana nikasema kitu kimoja hivi, ukiwa na heshima kila mtu atazungumzia heshima yako.
Lakini hapo hapo kuna watu ambao wanajiuliza ndo hizi taarifa za nani Yami kuondoka ni za kweli kwa African Princess?
Ye baba. Taarifa za Yami kuondoka mimi sidhani kama ziko sawa, kwa sababu Yami bado anajitafuta. Yami bado anajitafuta. Yami hataki kuondoka pale kwanza bado.
Okay.
Aya, atulie na NANDY kwanza, aonyeshwe njia maisha ni nini, atulie. Kinachoharibu wasanii wa kike huwa ni mahusiano.
Oh.
Yaani msanii wa kike akipata bwana Akawa anarusha rushwa juu kidogo, shughuli una, anaweza kukubadikia hata dakika moja tu, swala mkataba bana, mimi naona tuchinje tu.
Hata kama umeinvest pesa kiasi gani.
Hilo alijui. Mahusiano yana nguvu sana kwa mtoto wa kike. Asikudanganye mtu, mahusiano yana nguvu sana kwa mtoto wa kike. Yaani ukiwa mjanja unatakiwa ujue kabisa huyu binti nimempata kwenye mazingira labda yuko chini ya NANDY, natakiwa nimsababishe aendelee kukua na kuheshimu ile timu yake ya pale alipo. Sio kwa sababu niko naye nimsababishe sasa pale atibue tibue. Yami si mwongeaji. Yami ni mwanamuziki mzuri sana. Ana staili yake, lakini pia uwekezaji wa uongezee kidogo, kwa sababu kumkuza msanii kuwa mkubwa ni uwekezaji.
Sure.
Isiwe story story story, labda mtu anaishia maisha ambayo akikaa, akilala, akiamka anajuta. Msababishe mtu ajisikie yuko vizuri. Kama mtu unaona huna time ya kumsimamia, achana naye. Usijilazimishe. Usije kuwa labda lengo lako ilikuwa ni albamu kamoja tu, achane naye. Aishie hapo hapo, tumwache tu aendelee na maisha yake mengine. Ila kama umeamua kumsaidia, hebu msababishe naye akue basi, awe mkubwa na watu wamuone kabisa Yami anakuwa mkubwa na maisha yanabadilika kabisa. Ndio hata anachosubiria hicho. Kwa sababu na yeye mwenyewe ana familia ujue.
Bana.